Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema kwamba Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau anaipoteza nchi. Rais huyo wa Marekani anasema kwamba Justin Trudeau anaipoteza nchi, ni kiongozi ambaye anaharibu nchi kwa serikali za kushoto. Bwana Trump amedai akisema kwamba wakati huu Bwana Trudeau ni kama vile ni mpotevu na anaiharibu pia na nchi yake. Hapo awali Trump alitishia kutoza ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za Canada na akapendekeza kuwa jirani yake wa kaskazini angekuwa bora kama sehemu ya Marekani ili iwe moja kati ya majimbo ya taifa hilo. Vita vya maneno kati ya Trump na Trudeau viliendelea baada ya mchezo wa magongo kati ya timu ya Marekani na Canada mjini Boston, ambapo mashabiki wa timu iliyowatembelea walizomea wimbo wa taifa wa Marekani. Hili lilimfanya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kusema kwamba waziri mkuu Justin Trudeau ni kama vile anaipoteza nchi yake kwa kutengeneza mambo ya hovyo katika taifa hilo. Katika mchezo huo Canada ilishinda mabao 3-2 katika muda wa ziada. Baada ya hapo, Trudeau aliingia kwenye mitandao ya kijamii kumkejeli Donald Trump. "Huwezi kuchukua nchi yetu na huwezi kuchukua mchezo wetu," aliandika katika ukurasa wake wa X. Katika mahojiano na Brian Kilmeade wa Fox News siku iliyofuata, Trump aliulizwa kujibu matamshi ya Trudeau, ambapo alijibu kwamba Justin ni mpotevu na anaipoteza nchi. "Imekuwa hivyo kila wakati," Trump alisema, akisema kwamba Trudeau anaiharibu Canada na ni kutokana na sera zake za mrengo wa kushoto. "Tuna uhusiano mzuri na Canada, sio na Justin, kwa sababu yupo mbali sana kwa sera zake za kushoto. Anaua Canada, anaiharibu Canada. Canada inafanya vibaya sana," Trump alisema, na aliendelea kubishana kwamba Trudeau atapoteza uchaguzi ujao wa shirikisho ikiwa angeamua kugombea tena. "Inaonekana hatakimbia. Hiyo ni hatua nzuri kwa sababu hangekuwa na nafasi ya kushinda," Trump alidai. Kiwango cha idhini ya Trudeau kilishuka kutoka asilimia 60 mwaka 2015 alipochukua ofisi hadi asilimia 22 mnamo Desemba mwaka 2024. Mwezi uliopita Trudeau alitangaza kwamba angejiuzulu kama kiongozi wa chama cha Liberal na waziri mkuu, akitaja haja ya uongozi mpya. Alithibitisha kwamba atawania kuchaguliwa tena. Mapema mwezi huu Trump alikubali kuchelewesha kutoza ushuru kwa Canada kwa siku 30 na kutoa muda wa zaidi ya mazungumzo. Amerudia kusema kuwa nchi hiyo ingefaidika kiuchumi ikiwa itachukuliwa na Marekani. Ottawa imekataa wazo hilo, huku Trudeau akisema kwamba Canada haitakuwa jimbo la 51 la Marekani na hivyo ni nchi inayojitawala na itaendelea kujitawala kama ilivyo Marekani inavyojitawala. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.